Tuanze mstari wa 10 na msomi anisomee 6:10. Waefeso 6:10 kuhusu kuvaa silaha.
Nitasoma Waefeso 6:10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali si juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku za uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii za haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa Injili na amani. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote za maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi ipasavyo kunena. Basi nyinyi nanyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani
Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana.
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akiongea hiyo, alijua kuna watu hafifu, alijua kuna watu hawana ule moyo. Hata ukamhubiria na mhubirie mara 10, ukimaliza ukiachana hilo limemtoka, lakini yale yake hayamtoki, lakini haya yatamtoka kwa sababu hayamgusi moyo wake wala haina shida kwake. Amen. Ndio maana alitaka kuhimiza Waefeso juu ya kuvaa silaha. Kuna umuhimu wa kuvaa silaha katikati ya maisha yetu. Amen.
Amen.
Watu wanaovaa silaha kila wakati ni hodari, ni watu wana bidii, ni watu wenye juhudi, si watu wa kukwamakwama, ni watu wanakanyaga kabisa, na akikosea kidogo anasikia ndani yake kuna kitu ambacho kinamsumbua, maana amepungukiwa. Na si hata amepungukiwa, anasikia kama amepungukiwa. Kwa hivyo anataka kila wakati atie bidii na juhudi katika Bwana. Amen. Kwa hivyo Paulo akawaambia Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga, kupinga hila za shetani. Amen. Kwa hivyo akisema hivyo alielewa. Na jambo hilo limekuwa lizito kwa watu wengi. Mtu anaweza kufungua kinywa kuongea mengi, lakini ya Mungu hana time ya kufungua kinywa. Lakini kifika kwa story, Ataongea kweli kweli kwa tiririka uti, kwa sababu ya story, mazungumzo. Amen. Lakini inapofika wakati wa maombi, hiyo ni kung'eng'ana, kujaribu. Ukimuuliza kwambia nashindwa, na kwama, siwezi. Amen. Na kupitia hiyo basi ni vigumu kujua hila za shetani. Amen. Ni vigumu kujua wala mitego yake. Na huyu mtu si mtu mchache, ni mtu ako na ujuzi wote. Amen. Ako na nini? Na ujuzi wote. Kama alijua Adam amepewa mamlaka, amepewa uwezo na anatembelewa na anazungumziwa na Mungu, eh? Amen. Kama aligundua hiyo siri akamkoroga. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwanza mmeniudhi, mmekaa nyuma sana na nimesema tusonge mbele. Naona watu wapiga miao huko hata wanifanya niongeze sana. Songeni mbele kwanza. Songeni, songeni, songeni. Songeni nipate kunena nanyi. Maana mnanifungua kichwa. Halo. Mnanipata? Kama shetani alijua kile kilicho ndani ya Adam na akakenda akakikorofisha, kwani mgawanyiko huu ulitoka wapi? Mtengano huu ulitoka wapi? Yeye ndiye alifanya hiyo kazi ya kugawanyisha. Yeye ndiye alifanya hiyo kazi ya kuwaletea dini. Amen. Yeye ndio mwenye maarifa hiyo ya kwenda kuleta mtu, kumtia maneno, kumwambia sasa hubiri hii. Yeye ndio mwenye kuleta dini kila sampuli ya Rastafari, ya hii, hii, na zote zinapinga ile ya kweli. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Halo? Mzidi kuwa hodari katika nani?
Bwana.
Katika Bwana. Maana anajua kwamba mkikosa kufanya hivyo atawagonga, atawakorofisha, atawatatiza. Kwa hivyo kuna kitu ambacho ndani yetu kuelewa ni vigumu, kutambua ukuu wa Mungu na kutambua uovu wa shetani ndani ya mioyoni mwetu, kuzigawanya ni vigumu. Yeah. Roho ya Mungu ikiwa iko ndani yako imekujaa, huwezi kujua. Roho ya shetani ikiwa pia imekuingia, huwezi kujua. Yote unahesabu ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu hauna wakati wa kufanya utafiti. Hauna wakati wa kuvaa silaha za Mungu. Halo? Nanipata? Kwa hivyo kuna hatari kubwa sana katika maisha yako na katika maisha yangu. Amen.
Amen.
Maana tunatafutwa. Tunafanyaje?
Natafuta.
Tunatafutwa na jamaa aliyemtafuta yule Adam mpaka hata leo anatutafuta ili auwe kile kiko ndani yetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuko kwenye vita vikali sana. Tuko kwenye vita.
Kikali.
Usilegee wala usizubae, uwe macho na kutambua hila zake yule jamaa, kwa sababu yeye ana mitego na kazi yake ni kuhakikisha ameharibu zile kazi za Mungu anazozitengeneza. Amen. Kwa hivyo sasa tujifunze kuchambua, tujifunze kuelewa, tujifunze kujua wakati wa hatari, wakati adui ameinuka.
Amen.
Na hajali umeokoka, hajali wewe ni mchungaji, haja yake ni kuona amekorofisha, haja yake ni kuona ametawanya, hata anagonganisha mpaka wachungaji. Amen.
Amen.
Hilo ndio kitu ambacho kinanisumbua hata moyo wangu.
Ndio kitu kinanisumbua. Kama mchungaji anajua kwamba hii kondoo ni ya mahali fulani, naye ataichukua itumie. Eh? Anajua hii kondoo ni ya wapi, lakini ataichukua iende kwake, anaiba. Si ni kukorofisha? Kwa nini asiregeshe kondoo ya wenyewe? Amen.
Amen.
Kwa hivyo shetani hajali umeokoka, hajali wewe ni mchungaji. Haja yake ni kugonganisha. Amen. Hii kondoo yetu hapa, si ilikuwa hapa, si nilikuwa nimemkabidhi vijana wote, eh? Alishindwa na kazi ya vijana, akajiinua akaienda juu, sasa anaenda kuhubiri watu wazima. Hawa amekamilisha, eh? Si imeenda. Amen. Na hawachambui maandiko na hawatulii wakasikiza, je, Mungu ndiye anayenituma kule ama ni tamaa yangu ndio inayonituma kule? Amen. Unajua kuna kitu kinaitwa tamaa. Hakuna ule umakini wa kutulia, kusikiza ndani. Amen. Kusikiza na kusikiza ndani ni mpaka uvae silaha, uhakikishe yule mtu wa ndani umemtiisha na mtu wa nje na wa ndani umemtiisha kwa maombi na kutulia kumsikiliza. Hii ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani na hatimaye kusimama. Amen. Kwa hivyo usiende nyumba ya watu kutoa kwenye kapu la watu kutia machungu. Tafuta ile mbovu kabisa, ile ya migoka lete. Wachana nayo. Lete zile za migoka. Mlevi, mtaji bangi mlete. Yule safi aliye ndani mwake. Sikorofishe. Amen. Hiyo ndio huduma safi. Haina mawaa. Huduma safi. Wacha yule anayekuja mwenyewe amuone Mungu apende akae, lakini sio yule akwambia njoo. Huyo unaenda kukorofisha. Hiyo ni kazi ya uchokozi. Amen. Na mimi wasitaki sasa hivi.
Amen.
Nataka kuona kazi inafanyika vizuri. Sasa nitaanza kujifunza kwenda kuvua nje, sikutoa ndani, sikutoa kwenye kapu langu. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yetu yuko wapi? Ameenda kazi. Neno la Mungu linatukumbusha. Paulo akazungumza akasema kuna vitu ambavyo amevitaja vinavyotakikana ndani ya maisha yetu. Sijui kama vinaweza kueleweka moja moja. Anasema mvae silaha. Amen. Baada ya kuvaa silaha kusimama. Zaidi ya yote twaeni ngao. Ngao ya nini? Ngao ya imani. Ndivyo inavyosema. Zaidi ya yote mvae, alafu mtwae ngao ya imani. Yaani ngao ya imani ndiyo inayotuokoa. Ukiwa una imani, umevaa silaha kamili, una imani kamili, hakuna kitu kinaweza kukutingisha. Hakuna kitu kinaweza kukutingisha. Hata haya magonjwa hata kusumbua, kwa sababu una ngao ya imani. Wafanya kuyazungumzia tu, wewe pressure, hauna mamlaka juu ya maisha yako. Amen. Lakini mpaka umevaa silaha, uelewe wa maombi. Kuna maombi tofauti tofauti. Kuvaa silaha ni kujua kuomba. Amen. Kuvaa silaha ni kujua, kama nilivyowafundisha kwamba kuna kuvunja madhabahu wiki ile. Sasa ukijua kuomba, kila katika mwili wako, katika huduma ya Mungu kuna vitu unaweza kuombea tofauti tofauti tofauti. Amen. Kuna kipindi cha kuombea mwili wako peke yake. Kuna kipindi cha kuombea jirani yako.
Kuna kipindi cha kuombea kanisa, kuna kipindi cha kuombea huduma, kuna kipindi cha kuombea mchungaji. Unaona hata Paulo anasema zaidi ya yote pia mkiniombea hata mimi nipate kuihubiri Injili. Kwa hivyo silaha za maombi si kidogo. Inapasa unachukua kipindi kizuri wewe na Mungu. Amen.
Amen.
Kipindi kizuri wewe na nani? Na Mungu. Na kipindi kizuri ni ujue kuombea sehemu, sehemu, sehemu. Kama ni mwili wako uzunguke wote, uzingire mpaka uhakikishe huo mwili umeupeana kwa Mungu. Utaupeanaje? Unapiga miao. Mwili wako utaupeanaje? Kuna kipindi cha kuuzungumzia mwili wako. Kuna kipindi cha kujua kuutiisha mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Kuna kipindi cha kufanya nini? Kutiisha mbele za nani?
Bwana.
Mbele za Bwana. Hebu fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:4. Wathesalonike wa kwanza 4:4. Anasemaje? Tusomee hapo. Kila
Wathesalonike 4:4 inasema, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu wa heshima,
moja ajue kuweza mwili wake katika Bwana. Ye? Halo. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ajue kuweza mwili wake. Huu mwili unatakikana ujulie. Huu mwili si ni wako? Ujulie. Na wewe unakaa mpaka ule mwili unaingia magonjwa, unasema una sukari. Unakaa ule mwili unaingia magonjwa, unasema una ulcers. Unakaa huo mwili mpaka ukuishe, unabaki sasa tunakubambanya. Hii imeingilia haya yote. Uliwacha saa ngapi? Haukujua kuutiisha, haukujua kuvalisha silaha, mpaka adui akaingia akapata nafasi akaushambulia. Halo, mpaka adui akapata nafasi ya kufanyaje? Akaushambulia. Kwa nini anaushambulia? Kwa sababu hauna nafasi ya wakati ya kuutengeneza huo mwili. Huo mwili pia unahitaji maombi. Amen. Na huo mwili unakaa kwa sababu ya maombi. Roho, maandiko inasema roho ni nzima kabisa. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 3 anasema mpenzi Gayo, Yohana 1, lakini waraka wa Yohana, lakini hapo watatu, mpenzi kwa Gayo, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Amen. Hata mwili pia ufanikiwe.
Ufanikiwe.
Kwa hivyo sasa huu mwili una mambo unahitaji kuvalishwa silaha. Halo? Unahitaji?
Silaha.
Wewe wakipata sima unaimega unashindilia. Ukipata chapati unamega unashindilia. Ukipata uto unamega unamimina. Mafuta uto haya ni hatari sana. Unamwona Masai? Yuko mmoja hapa jirani yangu Masai. Kilita kile cha 10 kimejaa mafuta ndani. Akichukua kuku akimkaranga na mkaranga na uto alafu anamwaga. Anasema pende hayo mafuta. Na Wamasai ukimuuliza kwambia huku mjuu. Hakuna siku utamsikia anakuambia huku mjuu. Na anatembea anaenda mbali sana. Wewe mafuta ya uto imejaa unamega.
Uyafanyishi mazoezi, uyafanyishi maombi, hauna wakati wa kuomba, kukanyaga, hata kuomba ni kuketi, kitambi kinakuja, mwisho wake unalemewa. Je, mwili unaendelea, unaujaza mafuta. Hello. Kwa hivyo huu mwili wako unahitaji uvalishe nini? Na mazoezi. Amen. Unasimama na maombi ukikanyaga, nakwambia katika jina la Yesu Kristo. Na tiisha huu mwili ili umpendeze. Maandiko yanasema tiisha huu mwili ili umtumikie Mungu. Na kama huu mwili ukilemewa, kumtumikia Mungu kutawezekana wapi? Eh? Si utakuja hapa hapa. Unang'ang'ana, unahubiriwa, unang'ang'ana, macho usingizi imejaa kwa sababu mwili umelemewa. Kwa maana haukuzoesha kufanya nini? Kuvalisha silaha, kuutiisha na maombi. Mara nyingine maombi marefu yanapatikana tu wakati uko kwa ibada, kwa sababu unafanya kupelekwa kwa urefu. Tena hapo pia fanya kumumunya, tena hapo pia fanya kung'eng'ana, kwa sababu hukuzoea nyumbani. Hukuzoea. Sasa kwa sababu hiyo unakuwa umelemewa, kwa maana hutaki kuvaa silaha. Amen. Kwa hivyo kuvaa silaha ni muhimu sana ndani ya maisha yako. Unapovaa silaha kila wakati, usinione kuvaa silaha ati mpaka kwanza niwe nyumbani, wakazana na kazana nyumbani niende nikaombe. Wapi? Uko njiani unatembea unazungumza na Mungu. Mpaka watu leo nawasema unaomba. Kuna wakati mwingine tunajisahau mpaka unashtukia mpaka unazungumza, waende ukiongea. Unajisahau kama kuna watu njiani, naenda mpaka kuzungumza katika jina la Yesu. Ninakemea, ninavunja, ninaharibu mipango yote. Mambo unapigana na vita. Yeah. Unapigana tena, unaona bado hujaomba. Yeah. Tena unaona umelala, kishtukia, unashtukia, unakanyaga, unaanza maombi mpaka unajisahau, unalala, unainuka tena kwenye usingizi, kwenye maombi. Wengine hadi mpaka ombe ashuke ndio ajitayarishe. Yaani kila wakati uko kwenye maombi. Ukishuka ni sawa, umelala ni sawa, na kushuka pia ni muhimu, lakini haishi, inatakana iendelee mpaka inafanya kukatizwa ni usingizi. Ye? Kila wakati umevaa silaha. Hii ndio inamuweza shetani asipate nafasi ya kuleta vituko vyake ndani yako, asipate nafasi ya kuletea matatizo ndani yako. Amen. Kwa hivyo hii kuvaa silaha ina umuhimu ndani ya maisha yako. Hiyo kitambo gonga gonga. Weka mkono karibu. Weke hapo karibu kila wakati unagonga gonga. Ye. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ni uzee, hatujui ni silaha uvai, hatuelewi, umetushinda, amenishinda sasa. Tumeshindwa kuelewa. Hakuna uzee. Mimi nilikwambia sitazeeka. Kama roho ni nzima, hata mwili ni mzima. Kwa nini mnasema zeeka?
Hawezi kutumika.
Mtu na bibi yake. Wale wazee ni wale vizee vinapelekwa chuo. Vinafanya kulishwa, kutunzwa. Wewe ni rika nzima. Bwana Yesu asifiwe. Haujasikia mtu akikataa kumwambia, akwambia wazee wako chini. Mimi si mzee. Anakataa. Amen. Kwa hivyo sasa unanipata. Kila mmoja ajue kuweza mwili wake katika nini? Katika utakatifu. Amen. Kwa maana tuko katika dunia ya vita na yule adui mwovu aliyempangia Adam kumvuruga, kumtenganisha na Mungu, kumtenganisha mawasiliano yake na Mungu. Ndio leo tumegawanyikana, ndio leo tumebomoka, ndio leo kila mmoja asema na dini yangu. Wamekataa ile kweli ya Mungu ambayo ndio hiyo Mungu anataka. Wao wanasema na hiyo. Kwa maana alifanya kazi akahakikisha amefanya nini?
Ameshagawanya. Amen. Kuna wengine automatically ni wake, na wengine ni wa, hata upende usipende ni wa, na alikwisha kuachia mkobani ni wake, tena ni wengi na ni wake. Amen. Lakini huwezi kugundua hiyo mpaka uwe una utafiti ya kupenya kujua hapa hawa ni wake na aliwachukua tayari, tena ndio hodari wa kuabudu Mungu, tena ndio hodari wa kwenda mbele za Mungu, lakini automatically ni wake, aliwakamata, ni mali yake. Ni mpaka uwe na ujuzi wa kuvaa silaha, ujue kweli ni ipi na uongo ni ipi, na Mungu wa kweli ni upi, na Roho Mtakatifu ni upi. Kwa maana ukishamjua Roho Mtakatifu ndani yako una uzima. Ukimjua Roho Mtakatifu ndani yako utamuelewa, hautabahatisha. Amen. Na wakati ikiwa umeenda kombo, utamsikia yule Roho Mtakatifu vimekoseka, inaenda. Ndio inabakia na ushuhuda kwamba zamani ilikuwa nikiomba. Nabakia na ushuhuda zamani, enzi zile ilikuwa muombe. Sasa uko wapi? Ulienda wapi? Ulikamatiwa wapi? Ulipokonywa. Kwa sababu haukutia juhudi na bidii, alikutega akakuangusha, akahakikisha ameweka vyake, akatoa kile kizuri akaweka vyake. Sasa ibakia kianza maombi mapiga miao, kianza maombi hakuna hivyo. Yeye kwanza huanza kuvunja vunja hivyo viungo vyote, hata anafanya kuomba kuketi tena, huku kuomba kuketi pia, maana amekumaliza, alijua amekukamata akakamaliza kabisa. Huyu jamaa si mchache bwana. Mbona unasinzia kama amekumaliza? Kwa nini unalala? Kwa hivyo yeye huyu jamaa halali. Kwanza nasikia nilipata ujumbe ya kwamba siku masaa sita sita ndio siku kwake, siku nne. Ikifika saa 6 hiyo ni siku moja. Ikifika saa 6 tena ni siku moja. Kwa hivyo ameigawanya mpaka mara 4. Kwa hivyo anaifanyia kazi hiyo masaa manne. Ile 24 saa 6 mpaka saa 12 ni siku ngapi? Ni moja. Kuanzia saa 1 mpaka saa 6 ni siku moja. 6 mpaka 12 ni siku moja. 6 mpaka 18 ni siku ya pili. 6 mpaka 18 mpaka 24 masaa yote ile mnaita 24 hours. Ye kwake anaita ni siku 4. Kwa hivyo imehesabiwa, ndio maana mliekewa saa. Na hii saa mliowekewa, kwa nini ilienda kisivyo? Kwa nini tusiekewe saa? Mimi wanaweka saa 1 ni saa 1, saa 2 ni saa 2, saa 3 ni saa 3.
Ya tatu.
Kwa nini naambiwa 6, saa 1, 1 anaita ni saa 7, 7 anaita ni saa 1? Kwa nini?
Kizungu.
1 anaita ni saa 7, saa 7 anaita ni saa 1. Aya, akifika 7 akimaliza akiingia 8 anaita ni saa ngapi? Saa 2. Saa 2 anaita ni saa 8. Alizigawanya.
Tunasema ni kizungu.
Kuna kizungu, Freemason, Devil worship. Alizigawanya, akazigawanya, akazigawanya, akazijua kuzipanga. Amen. Ndio Mwarabu wanapingana na hiyo, lakini hawezi jua. Kwa hivyo wewe ukiweka moja ikifika 10 ni saa 10. Ikifika 11 ita ni 11. Mimi weka hivyo kwangu kwa simu. Kwa sababu hainisumbui. Oh, najua ni saa 1. Oh, najua ni saa 2. Najua ni saa 5. Ya nini hii tia hii geuza hivi pindua hivi. Hii ni lugha ya kuzimu. Amen.
Amen.
Lazima tuvae silaha tuelewe kutatua mambo. Kutatua mambo. Tusimruhusu jamaa. Huyu jamaa yeye si mchache. Yeye alipoona yule mwanadamu upendo wake na Mungu. Kama kuna masaa Mungu hushuka tu, akashuka akaonana naye. Wakati alipomuumba akamaliza, akamweka kila kitu.
Alimpa ruhusa kupeana majina ya wanyama, alimpa ruhusa kutaja kila kitu. Amen. Lakini alipogusa dhambi tu, alipogusa dhambi tu alifanyaje? Alienda akajificha. Lakini Mungu yuaje akamtembelea hivyo hivyo. Adam amenyamaza. Adam amenyamaza. Adam amenyamaza. Yaani akaamua kuitikia. Je, uko wapi? Niko hapa. Maana hakumpata pahali anajua humpata. Anampata amejificha, si kwamba hajui. Je, halo. Anampata amefanyaje? Amejificha. Sasa ukitenda dhambi wajificha ficha. Ndio unakuta kama mtu ameanguka nakula mikokaa nakula kisiri. Kama sigara anavuta kisiri. Akianguka anajificha. Akiona yule mtu wa Mungu anahepa. Kwa siri hiyo. Kwa sababu anajua amekwisha tenda dhambi, Roho wa Mungu amemuondokea. Sasa hakuna usalama. Amen. Sasa ikabidi Mungu mwenyewe amshonee nini? Matawi, amtengeneze, amfunike uchi. Lakini tayari ameshakoseka. Kwa hivyo huyo ni kwamba alijua huyu mwanadamu ni tofauti na yeye. Amen. Ni tofauti na yeye. Wewe ni wa thamani, lakini sasa thamani yako akaimaliza. Amen. Lakini bado Mungu anapenda, bado anakutafuta. Amen. Ndio maana anang'eng'ana na wewe, anakuambia vaa silaha pate kuzijua hila za shetani na kupinga. Zaidi ya yote twaeni ngao ya imani na chapio ya wokovu na ngao ya kulinda wakati mikuki imetupwa, wakati anatupa mishale unalinda. Ngao si ni ile ya kulinda? Si kuna wa Masai huwa na kuna lidude uvaa hapo, kirusha mkuki anakinga nao. Nagonga hapo ngozi, ile ngozi inagongwa na mkuki, haitoboi. Amen. Huwa inavaliwa namna hii. Hiyo ndio ngao. Sasa wewe ngao yako ni maombi. Maombi yawe yana upenyo. Tena ujue kugawanya tofauti tofauti ya mwili, ya Mungu, ya kazi yako, ya kazi ya Mungu, ya maisha yako, ya jamii, ya familia. Yote hayo unatakana wewe umefanya nini? Umegawanya. Kwa hivyo huu mwili kuna namna unazungumziwa, unaombewa maombi ya mwili huu. Kuna siku nimewafundisha hiyo, sikuwafundisha, nimewafundisha. Sijafundisha. Haya, ngoja tuangalie. Wakati nilipokuambia kwamba ujue kuvunja silaha, ujue kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu za magonjwa nilikwambiaje? Unakataa kile kitu ambacho unajua kimekuandama, magonjwa ya kizazi, magonjwa ya ukoo. Hiyo ndio unatenga nafasi. Wakati unaombea mwili wako unakanyaga hiyo, uko serious. Hiyo ni kitu hakitaki mchezo sasa hicho. Hicho unazungumza ukiwa umenuna, hicho unazungumza ukiwa umekasirika, hicho unazungumza ukiwa unamwambia shetani, hicho unazungumza ukiwa unaambia moyo. Ile una roho. Wajua kila ugonjwa una roho. Ndio maana unamwona daktari akipima kuna viini upima. Viini ya pressure. Viini pressure si viini, ni damu. Pressure huwa inatokana na damu, damu kukimbia mbio. Inachemka. Yaani unaenda unapita yale mambo ulionayo, unapitisha, unakuwa mrundo na saa zote wasiwasi, roho damu inashtuka inaenda mbio. Sasa ndio unasikia ikipita mbio ile bongo unasikia kama unataka kuanguka, au kuna kitu inakuja kama ambaye giza giza, si ndio? Ama mtu wa pressure huwa anasikia nini? Si anasikia kama ambaye giza giza.
Asikia kama ambaye ataanguka. Ndio anasema nina pressure. Ha? Kwani nafikiri sijui, naielewa. Na ninajua vile inakuja, lakini huiruhusu, unapigana, unaambia hii si yangu hii. Amen. Unaambia hii si yangu hii. Pressure ninaifunga katika jina la Yesu. Na ukifunga zinafungika ama haifungiki? Kama ni pumu inataka kuja ya kuhema, unazungumza hizo vitu, unavipinga wakati wa maombi specially ya mwili wako peke yake. Unadili na mwili wako, na hiyo inachukua karibu nusu saa. Nusu unazungumzia huo mwili, unaambia magonjwa kwangu mimi nilipopokea Kristo, magonjwa Yesu alimaliza pale msalabani, nililipiwa deni. Hamsomi Biblia, mwasoma. Mhubiri akifundisha mnalala, kutoka hapa hakuna kitu. Sasa ndio maana unakanyagiwa. Amen. Na hiyo ni kawaida yako, unapigana vita na mwili wako.
Baadaye utachukua ile masanduku yangu, hizo maandiko utaziweka wapi?
Unapigana vita. Unasikia mwingine ameenda anaanguka, ameangushwa. Ni nini kimemwangusha? Siku hizi imeisha hiyo, ilienda. Uligundua? Ulifanyia utafiti mpaka ukajua kitu gani ukufanya ukaanguka hapo mpaka uka flat. Ni majini ama ni ugonjwa? Si ugonjwa, walikuwa ni jamaa. Mama tukakongoje kumbe. Anaanza kutembea kidogo, kwa sababu hakuna wakati wa maombi. Kuna vitu unatakikana uvifanyie utafiti, uvichunguze, ujue hii kitu yatoka wapi, na unapigana nacho na unakiambia kuanzia leo wewe. Amen. Unateta kuanzia leo wewe usije hapa karibu, na ninakuamrisha hapa huna mamlaka, maana mimi ni wa Yesu na mimi nimeunganishwa na damu ya Yesu. Ukimweleza hayo ni kumaanisha kwamba umeshajijua wewe ni nani. Amen.
Amen.
Napewa maiki naiweka huko, hatusikii sauti. Sasa huku hawa wanangojea maombi tiririke huku, lakini wana haya. Sasa wewe utawezaje kupigana na adui kama wewe mwenyewe bado umeshinda? Lazima uhakikishe umejiweka huru, umejiweka na ni huo mwili unajiweka huru, uwe wazi, usifiche fiche, usivimbe vimbe. Kwa hivyo huko kuvimba vimba ndio maana unafinyiliwa. Halo? Kule kuvimba vimba ndio unafinyiliwa.
Unafinyiliwa.
Jamaa anasema huyu bado hajaelewa ukweli, wacha nimkanyage, wacha nimuumize. Amen.
Amen.
Lakini ukijiweka wazi unasema no, nimekataa. Sasa unashinda siku nzima unaambia wewe, nimekujua, hapa hauna nafasi katika maisha yangu. Sasa hapo ndo nafasi silaha, unautiisha ule mwili. Amen. Unautiisha ule mwili. Sasa unausafisha kupitia maombi, unang'ara, takataka zote zinaondoka. Amen.
Amen.
Nanielewa. Naye shetani hatakuwa na nafasi, kwa sababu tayari kila akija anakuta kuna moto. Kila akija anakuta kuna moto.
Kuna moto.
Akisema azue matakataka ya magonjwa kumwagia, anakuta wa hapa ingiliki. Hakuingiliki. Huyo mtu ni moto. Kwani hujasikia akisema? Mara ngapi anasema hawa wako moto? Jaribu moja alisema aliangushwa, sijui kulikoseka nini, akaangushwa na pikipiki akang'oka meno akalala pale. Huko huko anasikia sauti inasema, hii ya huyu hainyweki, iko moto. Walikuwa wamekuja kuinywa damu lakini hainyweki, yamelala iko pale. Alipoamka akakuta meno kadhaa hakuna. Aitwa Mashigani. Ni rafiki yangu, nitakuja kumuita hapa siku nyingine aje ahubiri hapa, mwalike. Akupe ushuhuda. Amen. Kwa hivyo tujue kuvaa silaha. Hapo ndio watu tunapatwa.
Wengi wetu tunapatwa hapo kutokuvaa silaha. Yaani uko tayari brrrr, jirani yako, rafiki yako, unaongea brrrr, lakini wakati wa brrrr na Mungu hakuna. Lakini mazungumzo waongea kama mshahara. Kwa hivyo hapo ndio tunapatikana. Na sana sana kina dada anapenda sana kuongea. Akipata nafasi pe, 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 nyingi. Tunatakikana tukae tuvae silaha kamili ili tuweze kuzipinga nini? Hila zake. Ile mitego ya magonjwa. Sasa mnaambiwa ni wakati sijui kuna upepo upepo. Halo, sikiza kazi hapa. Watu watakavyonunua matende za kumumunya zile za Vicks. Inaitwa nini? Vicks. Vicks Kingo. Ina mafua. Ina kipanya. Wanaita kipanya. Na kitapata nafasi tu. Kwa maana hauna wakati wa kukikataa. Huna wakati wa kukikataa. Lakini ukiwa una nafasi ya kukikataa, kitakataliwa. Kitajaribu kuja lakini kitapita juu ya hewa. Kwako kitapotea. Amen. Sasa wewe ruhusu wasema, wakati kuna baridi, sasa wakati wa mafua. Na ni wewe mwenyewe ndio umefungua mlango. Kwa sababu hutaki kupinga. Waelewa? Lazima mpewe mbinu ya kupigana na adui. Na magonjwa mengine ni yake yeye, yanakuja na yeye. Na lazima uvae silaha za Mungu. Kuna kipindi cha maombi ya mwili wako. Maombi ya mwili wako inataka ichukue nini? Nusu saa kwa huo mwili tukiusafisha, ukiusafisha, ukiusafisha. Kama kuna gonjwa, unaliambia kila gonjwa, kila gonjwa, sukari, si yale magonjwa yanaitwa magonjwa sugu. Sukari, pressure, ulcers, pumu, TB, kansa. Magonjwa ngapi? Karibu 6. Si ndio? Pressure, sukari, ulcers, TB, pumu, kansa. Hizo unazikataa. Kila gonjwa unazungumza nayo. Hiyo unaikataa kwa maombi, waiambia hii si yangu. Hizo vitu nimezikataa. Kuanzia leo mimi ni mzima kupitia damu ya Yesu Kristo. Kupitia damu ya Yesu. Mimi nimekombolewa. Na unajitabiria nimekombolewa na damu ya Yesu. Kwa hivyo shetani hauna nafasi juu ya maisha yangu. Hauna nafasi juu ya maisha yangu. Mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Hizo magonjwa ziende kwa wenyewe, unazituma. Ambia ziende kwa wenyewe, kwako umezikataa. Lakini kila kitu ikija ndio hicho ni changu. Kile kiingia ndio ni changu. Sasa wewe utaishi maisha gani? Na kila kitu kija unasema ndio. Ndio. Sasa utabeba tu mirundo na mirundo. Sasa nendeni mumsaidie hapo Maria Kanga, tafutie dawa. Si mnajua yuko hapo. Mumsaidie. Kwa hivyo tujifunze kukataa. Tujifunze. Hiyo tayari ni ya mwili wako. Nusu saa ingine ni ya kuombea kazi ya Mungu. Bwana, fungua watu waliofungwa na minyororo. Kuna wengine mtawatoa baharini. Na wengine wako mbuyuni. Walichukuliwa vitu vyao vikapelekwa baharini. Walichukuliwa vitu vyao vikapelekwa huko ndani huko vimefungwa. Ndio nasikia mtu anasema hapa nilikuwa na nguo yangu siioni, kumbe ilichukuliwa, ndio ikafungwa. Mambo hapa yameharibika. Amen. Mmoja katika hii YouTube akanambia, mwanangu, kuna watu wa mama wawili wamekufunga, wamekuweka kwa kioo. Nikamwelezea, akasema sasa tufanye, nikamwambia tufanye nini? Wachana na udanganyifu. Walaghai hapo anatafuta pesa kwa mtu. Nilishaingia kwa YouTube, sasa nishaanza kuona akinitafuta. Mwanangu, kazana na watu nimeona wanawake wawili, wamama wawili. Nani atanifunga mimi? Mimi hamna. Yeye ni mgonjwa ataka pesa. Nikupelekee pesa.
Wewe ukae hapo tu. Mgonjwa, wewe ndiye mgonjwa, sio mimi mgonjwa. Nani atanifunga? Atapata nafasi ya kunifunga wapi? Kwa hivyo kuna watu wanahitaji mwakomboe, mwafungue. Walichukuliwa vitu vyao, wameanika kimechukuliwa, ama inakatwa kipande, ama umepatikana nafasi nywele imechukuliwa, inapelekwa kuzimu. Na shetani anaiweka pale, wewe unaimba imba, hujifungui. Kwa hivyo unahitaji ujifungue. Unahitaji ufanye nini? Ujifungue kupitia yule aliyechukua nywele yako, kupitia yule aliyechukua kipande cha nguo yako na akapeleka. Sasa katanisha. Unalala macho. Umekuja kanisa usikize mafunzo, wewe unalala. Sasa utatoka kihuku.
Wakiona wamchungaji mtu anafanya hivyo asema analala.
Mimi nataka unikodole macho. Uniangalie. Ndio nitajua wewe kweli uko pamoja na mimi. Lakini ukifunga macho najua wewe umekwenda. Unahama. Uniangalie kabisa, unitole macho. Unitazame. Kama vile ninavyokutazama. Mimi naenda kila jicho kila jicho. Kuangalia wasikia ama husikii.
Sasa jicho je?
Kwa hivyo sasa kuna watu wanahitaji wajifungue. Na achana vita na watu. Achana vita na watu. Pigana na shetani, maana ile kazi automatically ni ya shetani. Yule anayekuja kuchukua nguo yako kukata ni agent wa shetani, ametumwa na shetani. Chukua hii nguo peleka pale, huyu mtu tumtese. Nasikia wewe unapigana na mtu asema huyu mtu ana shida gani? Anapigana na yule adui. Kama ni nguo ilichukuliwa, anza kuambia huko huko na iachilia moto, ianze kumsumbua yule shetani kule kule kuzimu. Sasa huna maombi ya kuomba, huna wakati wa kujipeana, huna wakati wa kuzungumzia. Wewe ni wakati wa kuinuka. Unahitaji hiyo kitu umalizane nacho. Amen. Unakatanisha. Kuanzia leo, kama kuna mawasiliano yangu mimi na shetani ambao hapa katikati anapata nafasi, ninakatanisha katika jina la Yesu. Ukikatanisha umetenganisha. Ndio wengine tu watu unawatoa. Unaweza kuombea mtu akaziria, akazirai. Ukikosa kuelewa, kumbe kule anazungumza na mashetani, anaambia wewe usikubali. Kuna wengine ukimuuliza kwa nimeambiwa nisiseme. Nimeambiwa nisiseme, usiseme. Na usiposema hamtatengana na shetani. Mpaka umtoboe. Ndio pale pale tufanye maombi, tumkatanishe, tukutenganishe, ndio asipate nafasi ya kuingia mwilini mwako. Umenielewa? Kwa hivyo sasa pale huwa kuna vita vikali. Anaenda ukisema tutakuua, ukisema tutakuua. Maana sasa hapa yule anayemkemea ni mtu ako na moto, shetani hamwezi. Lakini sasa kwa sababu alikukamata, sasa anakuambia ukisema tu tunakuua. Nimeambiwa sisi. Na mkatae kabisa. Sita. Msaidieni huyo mtu maana bado ame. Kwa hivyo kuna kazi ya kupigana vita na adui shetani, na ni kuvaa silaha kupitia maombi, kwa kusali kila wakati, kila dakika na masaa. Uko kwenye sala. Wakiwa unatembea uko kwenye sala. Vita vikiwa viko kule mbele vimepangwa, unavibomoa. Ma accident hizi hutajipata. Amen. Na kama accident inakupata haitakuwahi. Utakuwa wewe ni mshindi. Amen. Utakuwa wewe una nguvu. Itafanyika lakini haitakuwahi. Kama vile ilivyonipata, mimi nilipata. Lakini kule tulipokuwa tumeenda dini, toka kama enda lazima hata kufanya maombi, sababu yule tuliye naye alikuwa wasiwasi. Anataka kuuza shamba lake. Na tumeenda kutembea kutafuta fadhili wa kununua shamba, ikashindikana. Tunatoka tunaingia gari. Gari gongwa, piga kioo, kata. Damu zilitiririka, nikamwambia shetani umeshindwa hapa, hakuna damu yako. Nikatoka ndani ya gari spidi spidi, nikatoka. Na atiririka kweli mpaka tufanye kuwekwa kitambaa nyingi. Mpaka askari akasema usikubali hao watu wakudanganye, hii damu ilimweka nyingi. Amen. Lakini hakuipata. Kwa moto.
Hesabiwa. Sindano nasikia ikidunga iko moto kweli kweli. Kumbe ukidunga sikia kama sindano iko moto. Nasikia kudunga iko kama ambaye inachoma. Nadunga kishoni. Amen. Kwa hivyo tupo kwenye vita, kuna vitu vyetu. Na vitu vyetu vimeenda kuzimu. Na lazima tuvitoe. Lazima tufanyeje? Tuvitoe. Baraka zetu. Baraka zetu unarudisha. Baraka zako unafanyaje? Unaambia rudisha kila kitu changu. Unaambia shetani, unamzungumzia shetani, mwambie regesha vitu vyangu, regesha uhai wangu, regesha uzima wangu, regesha baraka zangu. Unamzungumzia. Hasa hiyo ni kipindi tena cha nusu saa. Shetani ninakwambia kwamba wewe baraka zangu hautakwenda nazo, rudisha. Kama ulichukua regesha, ninakuamrisha, unatumia mamlaka. Ewa. Nyinyi vitu vingine vilienda kitambo.
Tulienda.
Na hakuna. Na kurudi ni wewe mwenyewe ung'ang'ane navyo virudi. Na wakati ukiitisha unarudisha, kwa sababu vitaingia hata kwa watoto. Ukivitisha hata kama vitakuja kwa watoto, hawa watoto ndio watakuwa nazo. Hawa watoto ndio watakuja kuanza kuona, ndio watakuja kuona wakianza kujengea, tutakuja kuona akianza kuwekea viti, kuona kama na kitu anatuletea viti. Kama ile nyanya aliyeweka ahadi kwa kanisa, sikia alisema sijui atatoa viti ngapi. Aliposema atatoa viti ngapi na hana, mjukuu akuja kutembelea, ambia nyanya ngoja, kaenda kanunua vile viti vinavyotakikana akamletea. Akasema sifi, kapeleka kanisani. Kwa hivyo kuna namna ya kupigana vita. Kuna namna na kuvaa silaha za Mungu ili tuweze kushinda zile silaha. Kuna vitu vyetu vilienda, kuna baraka zetu zilienda, rudisha. Na hiyo si mtu atakaye kuombea. Hapana. Ni wewe mwenyewe binafsi. Amen. Na kuvunja hiyo sehemu ya baraka ina yake. Kuna namna zake zote. Hiyo hapo sitakuficha. Amen. Hii ya kubarikiwa, ya kupokea baraka zako si kuvunjiwa. Hiyo inatokana na wewe mwenyewe binafsi. Wewe na Mungu. Wewe na Mungu, vile utakavyofanya kazi ya Mungu. Kama utaenda ununue chombo cha Mungu ulete, kiingie ndani ya nyumba ya Mungu, kipeane na ukiombee, ye Bwana nimekuletea. Hiyo tayari automatically inafungua. Automatically inafanyaje?
Inafungua.
Inafungua, imeanza kuvunja. Si mtu akwambie lete pesa nikuvunjie. Lakini nunua chombo. Kama umeamua kutenda kutoa, toa. Lakini si mtu akwambie lete, toa. Ni nafsi yako ikwambie toa. Nafsi yako iwe imekamilika na Mungu, kwamba unasikia nitoe kitu fulani kwa Mungu, unatoa. Halo? Unanipata? Kwa hivyo tuvae nini? Tuvae silaha za Mungu tuweze kuzipinga hila za shetani, mitego ya shetani. Kama hauna maombi, wewe umekwisha. Kama hauna maombi, wewe nenda jaribu tukanyage mahali kuna nguvu za giza, utakamatwa hapo kwa hapo, unabanwa. Pamoja umeokoka, lakini kwa sababu umevaa silaha hawakuwezi. Aidha hata uende kwenye wachawi. Na mahali pengine tulienda kuomba maji ya kunywa, tumetembea, tumepigwa na jua, tunaenda kuhubiri Injili, saidie maji ya kunywa. Kunywa maji, asikia hicho kifua hapo, na mwenzangu kumbe hali ni hiyo hiyo, na anasema hapa mahali tumeenda si pazuri, huyo si mtu mzuri. Na kweli baadaye tukaja si mzuri. Amen.
Maji tumevuma tayari.
Tushakuma, lakini tulisikia dalili, tuliipata. Kuna dalili Nasikia hapa kama kuna kitu kinakubana, kama kuna jipepo fulani limeachiliwa hapa. Sasa unaambia, lakini sasa alikai. Hiyo ni kujulisha tu kwamba huyo mtu mliyekwenda kwake si mzuri. Sasa unapewa dalili, alafu pa unaibomoa, inaisha maneno yake, unasonga mbele. Si kitu hati itakukalia. Wewe mpako mafuta yatakuweza wapi wewe? Wewe mteule wa Mungu, una ulinzi, wewe ni chombo, umeitwa. Amen. Lakini mpaka ujue kuvaa silaha. Amen. Kwa hivyo sasa siniwabakishie. Nyingine niwapatie tena. Yatosha hiyo ama bado? Ye? Yatosha? Au niongeze? Juu ya kuvaa silaha utaweza?
Taweza tutavaa.
Haya, mimi nakupa silaha moja yangu mimi nakupa. Na upigane nayo.